TET Soma Kwanza TV kwa habari na matukio mbalimbali ya taasisi.
Ujambo, hii ni TET Soma Kwanza TV. Moja kati ya vitu mahususi kabisa kwenye karne hii ya 21 ni pamoja na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Wewe unaitwa nani?
Asante sana. Mimi naitwa Engineer Emmanuel Isaac Liza, au kwa kifupi unaweza ukaniita Engineer Liza. Mimi natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nachukua kozi inaitwa Textile Engineering. Mimi ni engineer wa textile. Textile engineering ni kozi ambayo inahusu yani ipo specific, imebase kwenye fibers, fabric production, plastics and a lot of things yani ambazo zinahusiana na textile.
Unapozungumza fibers na vitu vingine ambavyo umetaja, hebu twende kwenye lugha ya Kiswahili ili mradi mtazamaji wetu aweze naye kufahamu kwamba unazungumzia nini ama unamaanisha nini unaposema fibers.
Okay, yani kwa kifupi niweze nikasema kwa Kiswahili textile watu wengi wanafahamu kama tuseme ni nguo. Yani textile, Kiswahili cha textile ni nguo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni engineer wa nguo, lakini kwenye engineering tunadili sana na mashine ambazo zinatumika kuprocess fibers. Fibers ni nyuzi nyuzi, fibers nyuzi nyuzi. Hizo fibers ndo zinakuwa converted mpaka tunapata uzi sasa. Yani nyuzi nyuzi zile vimoja moja vinakuwa converted, vinakuwa vinasokotwa, tunapata uzi. Huo uzi ndo unaenda kutengeneza nguo. Kwa hiyo process nzima tunaita textile kwa ujumla. Yaani kuanzia kwenye production of yarn mpaka kwenye production of fabric.
Nguo yako ambayo umeivaa hiyo ina mchakato mkubwa sana mpaka inakuja kuvaa na kufunika mwili wako. Sasa leo tunataka tujue kwamba yani kutoka kwenye news mpaka kuja kuwa nguo, mchakato unaanzia wapi?
Cha kwanza tuongelee nguo ambazo zinatengenezwa na cotton, pamba. Issue ya kwanza, yani first step ni kwamba pamba inavunwa kutoka shambani. Pamba ikishavunwa kutoka shambani inapelekwa kwenye viwanda vya textile. Kuna stage ya kwanza ambayo inaitwa carding. Carding pale ile pamba ikitoka shambani inaletwa kiwandani katika bale, yani robota. Kwa stage ya kwanza tunafungua yale marobota ya pamba. Tukishafungua yale marobota ya pamba tunasafisha, inaingizwa kwenye mashine inasafishwa. Kisha safishwa inakuwa lined. Ikishakuwa lined tunapata kitu kinaitwa sliver. Yani inakuwa ni kama shuka, yani zile nyuzi zinakuwa zimekuwa lined kama shuka. Zile shuka zinaunganishwa kama sita ili tupate thickness ambayo tunataka. Ambe ile shuka sasa tunaita sliver kitaalamu. Ile sliver inapelekwa kwenye mashine zingine ambazo zinaitwa drawing frame. Inakuwa converted, tunapata kitu kinaitwa roving. Ile roving tena inapelekwa kwenye speed frame, inarejeshiwa thickness ambapo hapo inakuwa tumeshapata form kama ya kamba. Sasa ile kamba ile ndo tunaipeleka kwenye ring spinning, ambao hapa kuna modo hapa hivi tutaiongelea, ambayo ndo inaonesha hiyo modo ya ring frame ndo inaonesha sasa hao hiyo rope ambayo ndo tunasema ni nani, ni roving, inakuwa spinned, yani tunaitwist ndo tunapata yarn. Tukishapata yarn kwenye ring spinning frame, kwenye ring frame hiyo yarn sasa ndo tunaenda kuipeleka kwenye mashine ambazo zinatengeneza fabric. Na fabric zipo za aina mbili, kuna weaved fabric na kuna knitted fabric. Mfano hii niliyovaa hii ni knitted fabric. Knitted fabric inatengenezwa na interlooping of yarn, yani tunakuwa ni kama kuna wale wamama unaona wanafuma vitambaa. Wale wanatengeneza vitambaa vinaitwa knitted fabric. Alafu kuna fabric mfano hii uliovaa hii ni woven fabric. Woven fabric inatengenezwa na interlacement of yarn. Yani kunakuwa kuna uzi ambazo zimearrangiwa vertical na horizontal. Sasa namna zinavyoji interlace ndo tunapata fabric.